Shalom, Mungu akubariki sana na neema yake ikujaze na kukufunika. Maandiko yanasema mjue sana Mungu ili uwe na amani. Nao katika video iliyopita tumejaribu kuangalia baadhi ambavyo Mungu anafanya kazi, lakini leo nataka kwenda mbele kidogo kwenye lesson yetu. Maandiko yanasema Mungu ni Mungu wa wote wenye mwili. Hata wale ambao unawaona hawafai, Mungu anasema mimi nimewapa miili. Yaani kwa tafsiri nyingine ama kwa njia nyingine, kila ulichonacho kimetoka kwa Mungu. Kama Mungu ni Mungu wa wote wenye mwili, unafikiri ni kwa nini Mungu anaweza akawaua wengine na kuwaacha wengine waweze kuishi? Yamkini unaweza ukasema, mtumishi wa Mungu, unasema Mungu anauaje? Mungu ana uwezo wa kuua na Mungu ana uwezo wa kuuisha. Imagine Mungu anawaua wana wa Misri kwa sababu ya wana wa Israeli waweze kuishi. Ni hekima gani ambayo Mungu alikuwa anaitumia hapa? Kwamba I can kill another for another to live. Naweza kuwaua hawa ili hawa waweze kuishi. Tunapozungumzia hekima tunazungumzia balance. Yani how to balance things. Namna ya kuyabalance mambo. Hiyo ndio hekima. Hekima sio kuongea kwa upole, hekima sio kuongea kwa utaratibu. Hekima ni kuyabalance mambo. Mungu hekima yake ni sema hekima yake iko juu sana. Kwa nini? Ana uwezo wa kuyabalance mambo. Anawachukua wana wa Israeli, anawavusha bahari ya Shamu, anawaacha wa Misri wafe bahari ya Shamu. Na huku anasema mimi ni Mungu wa wote wenye mwili. Ni Mungu wa namna gani? So unakuja kugundua Mungu anaoperate kwa level ya juu sana ya wisdom. Niligusia kitu hicho jana, nikasema watu wanafikiria Mungu aliupenda tu ulimwengu hata akamtoa mwanae wa pekee ili kila mwamini asipotee. Listen to me very careful. It's true kwamba Mungu aliupenda ulimwengu. Kitabu cha Yohana 3, Yohana 3:16 inasema kwa maana jinsi Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanae wa pekee ili kila mwaminie asipotee. Sasa neno asipotee ndio lililofanya Mungu akatoa hazina. Alitazama, akachungulia, akaona no, hasara ninayoipata duniani ni kubwa, ngoja nitoe hazina niliyobaki nayo, then hii hazina ikanisaidia kurejesha faida ya kile nilichokuwa nimekitengeneza, ikawe fidia ya hasara ambayo inatengenezwa na Lucifer. So mwanadamu akitazama kwamba mimi nimempenda mwanangu wa pekee na nimemtoa, atapata nafasi ya kuweza kuamini ninachomwambia. So Mungu anakuonyesha kama amekupa faida Kristo Yesu uweze kumtumia kwa unavyomtumia, lakini kiukweli ni kwamba yeye alikuwa anaangalia faida ya anaogopa, alikuwa Mungu anaangalia hasara ambayo ilikuwa inatengenezwa duniani, ikabidi aende akatoe kitu cha thamani. Kwa hiyo namna gani ambavyo naweza nikamrejesha yule ambaye naweza nikarejesha ulimwengu ambao nimeuumba kwa faida, lakini hasara inatokea, ngoja nitoe kitu cha thamani kiende. Wakikiona cha thamani watakikubali, wakikikubali kitu cha thamani badiliko litatokea. You see, Mungu yuko kwenye calculation zake. You see, wewe unaweza ukaona kwamba labda Yesu ameupenda, Mungu ameupenda tu ulimwengu. He is in calculation. High level of wisdom. He is in calculation. We don't know. We need wisdom to know God. We need the spirit of God. We need the spirit, Holy Spirit. Inahitajika sana kuwa na Roho Mtakatifu kwa kiwango kikubwa sana kumwelewa Mungu. Na Mungu anaweza akamtuma mtumishi wa Mungu kwa aina tofauti tofauti, kwa sababu Mungu hekima yake imesambaa. Anawagaia, anamgaia kila mmoja hekima yake. Wewe utatumika na mimi, lakini nakumegea hekima hii kwa watu wangu. So the same God ambaye anawasaidia wa Marekani, The same God anawasaidia wa Afrika, the same God ambaye anawasaidia wa Sudani, the same God. Kuna hiyo part ya Mungu wa wote wenye mwili. Sasa when enter deeper, unaenda kukutana sasa na vile vitu ambavyo vinakuwa vina upendeleo, kwamba ukimpokea sasa na kumfuatilia unapata upendeleo, unaanza kuona kuna vitu vyenye upendeleo. Ndio Mungu anaweza akaondoa wengine ili kukuacha wewe uishi. Anaweza akaondoa biashara, anaweza akaruhusu tu biashara ya mtu asiyependa kutumika na Mungu ikaharibika, inaharibika kabisa. True, I'm telling the truth, ili wewe ambaye unatembea naye uweze kusurvive. So we come to see kwamba kuna faida kumpenda Mungu, lakini Mungu hawezi kukunyima pumzi yake, hawezi kukunyima chakula, lakini hawezi kukupa upendeleo kama hauko connected na yeye. Kuna kiasi kidogo hawezi kukunyima kabisa, kuna kiasi kidogo atakupa, lakini kuna upendeleo atakupa unapokuwa karibu naye. So hekima za Mungu ni za juu sana. We need Holy Ghost, we need Holy Spirit to understand the grace, to understand the how God operate in realm of God. Tuna operate vipi? And that's why nowadays we fail to preach the gospel because tumetengeneza vibanda vibanda, hatujui namna gani ya kuwaendea watu ambao wako kwenye dunia ambao wanahitaji hekima ya Mungu. Mtu akikusikiliza amsikie Mungu anaongea, asikie hekima ya Mungu inaongea, so anaweza akamkaribia Mungu akamkiri Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yake. Mungu akubariki sana. This is man of God Mopower Elias. Next time nitakuja tena hapa, tunaangalia hekima za Mungu na hekima za Mungu na kumjua. Biblia inasema mjue sana yeye ili uwe na amani. Now let me pray for you. Father, in the name of Jesus, popote anaponitazama mtoto wako, neema yako na kumjua sana kukae ndani yake, ili Bwana awe na amani na afanikiwe sana katika njia zake. In Jesus mighty name. Hata wakati mwingine tutakapokutana, umbariki aingiapo, umbariki atokapo, aelewe unavyo operate in high wisdom, in mighty name of Jesus. But I pray, amen.